Mambo imechemuka na mambo imechemkia Mheshimiwa Rais William Ruto. Mambo imechemuka zaidi, mambo ya Sudan imechemuka sana. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share. Andamana pamoja nami hadi tamati. Tuliona NTV walitoa habari kamili na ukweli, full evidence, namna serikali letu ya Kenya wanahusishwa na wale waasi ama wale gaidi wa Sudan RSF. Na leo pia tunaona ya kwamba nchi ya Amerika pia inakuja kumwekea Kenya vikwazo. So hapo ndio nataka kuzungumzia uhusiano kati ya Kenya na Amerika. Na wamehesabu vitu kadhaa, uhusiano wa Kenya, Russia, China. Na hii ni ishara tosha kwetu kama Wakenya ya kwamba waliyemweka Mheshimiwa Rais kwenye kiti, kwa sababu Amerika walikuwa rafiki sana. Smartmatic, naitwa Smartmatic. Hiyo ni kampuni ambayo ilitupea vitu za kupiga kura. Smartmatic. Kama ulisikia Jose Camargo, Jose Camargo alikuwa anafanya katika kwenye kampuni ya Smartmatic. So Smartmatic inahusishwa na aliyekuwa rais wa 41, rais wa Amerika, ama 47 kama sijakosea, 47 ama 40 ngapi? Barack Obama Hussein. So kulingana yale Amerika anazungumza ya kwamba Kenya hawafai kukaa katika kwenye orodha ama katika kwenye kongamano ile, kwa sababu kuna kitu moja ambao walituweka katika kwenye ngazi moja katika kwenye UN ile ya security. So tunaona ya kwamba tunaanza kutengwa, na hii ni jambo seneta moja ndiye amepeleka hii mswada katika kwenye Senate kule Amerika kujadili mienendo ya serikali ya William Ruto. Ndugu zangu, tunaenda kupoteza marafiki na tunaenda kuwekewa vikwazo kwa sababu ulafi ya mali. Wakenya wanaenda kudhulumika kwa sababu ulafi ya viongozi ambayo hawana ajenda. Wananchi wako na ajenda ya viongozi wao wenyewe ama gaidi wa kisiasa. Nataka niulize kitu kimoja. Mimi ni Mkenya nalipa ushuru. Sudan wametupiga marufuku kuuza majani chai kwao kwa sababu wanasema ya kwamba serikali letu ya Kenya wanahusika na wale RSF, zile kundi ya kigaidi ambayo inaleta vita kule Sudan. So unafaa kujiuliza swali moja, wakati tumepigwa marufuku kuuza majani chai kule maeneo ya Sudan, kisha Amerika pia ndio wanatusukuma tena. So tuko na vitu mengi ambayo inatusumbua kama wananchi. So ukiunganisha pamoja, Amerika wanatuwekea marufuku, then Sudan pia wameban mambo ya majani chai. So inamaanisha kwamba tunapoteza kila kuchao, kwa sababu tunapoteza kwa sababu ulafi na ukosefu ya umakinifu ya kisiasa. So wakati Joe Biden atatuban kuuza bidhaa ya Kenya kule Amerika kama kahawa, majani na vitu zingine, inamaanisha kwamba tunapoteza soko kama wananchi. So the end of the day, sisi kama wakulima, sisi kama wananchi ambao tunatia, sisi ndio tutapoteza. So inafaa tujiulize swali, ni nini tunapata kama wananchi kule Sudan? Tumesikiza Riggy G akizungumza akisema ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, yeye na wale marafiki wake ambao wako Sudan ni kama, mimi ninamnukuu Riggy G na ninamnukuu Amerika jinsi imechapishwa katika kwenye vyombo za habari ya kwamba mambo ya RSF, ile kundi ambayo wanapinga wanajeshi wa Sudan. Amerika wanaona ya kwamba ni vyema watuweke vikwazo, na hizi vikwazo iko na consequences, ndugu zangu.
Iko na consequences, na hizi consequences wenye wanaumia ni sisi, sio wanasiasa. Wanasiasa waumi, wanasiasa wao potezi, wako sawa na maisha yao ina continue, but yule mtu ambaye anaumia ni mwananchi ule mdogo. So consequences ambayo inaenda kuwekewa sisi kama Kenya, Mheshimiwa Rais yeye kibinafsi kama rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto hana hasara yoyote ambayo anaenda, but sisi kama walipa ushuru, sisi kama wenye Kenya ndio tutaumia zaidi, kwa sababu wanaenda kuweka ban, na hii ban inaenda kuja na hatari yake. Utapata kuna misaada ambayo tulikuwa tunapokea kama Kenya inaondolewa. Unapata kama kuna mambo ya afya ambayo walikuwa wanajaribu kushikilia inaondolewa. Unapata kama mambo ya kama grant ya kujenga barabara na nini zote zinaondolewa. Na ikiondolewa, yule mtu ambaye anakuja kubeba mzigo hiyo kuumia ni mimi Mkenya. So hii nataka nionye mimi pia Wakenya ya kwamba uchaguzi ukienda, usichague mtu kwa sababu ni kabila lako. Chagua mtu ambao umeona track record yake na marafiki ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu vita ya Sudan ni ya wanajeshi waliondoa rais wao, kisha wakachukua hatamu ya uongozi, na wanajeshi walisukumwa na wananchi ili wabadilishe uongozi wa Omar al-Bashir. So ukijaribu kujiuliza kwa nini Kenya imepatikana Sudan, kwa nini jina yetu inahusishwa na Sudan? Tunahusishwa kwa sababu tamaa ya uongozi, tunahusishwa na Sudan kwa sababu tamaa ya utajiri, kwa sababu kuna vitu ambayo inasemekana kwamba kuna madini ambayo kuna watu wachache ambao wanapokea kutoka Sudan. But the end of the day, ile nchi ambayo inaumia ni Kenya. Kenya ni jina mwananchi, ama Kenya ni sisi wananchi, sisi ndio tunaumia, kwa sababu tayari Sudan hataki biashara na Kenya. The same same tunaona Amerika wanatuwekea vikwazo, wanataka kuanza kutuwekea vikwazo. Mkenya, ni wewe utakayojikomboa katika kwenye mkono ya wahalifu ambayo ni wanasiasa ambao wanatuongoza Kenya letu. Usipokaa chini na kujaribu kuangalia taswira ya hali ya maisha yetu kama Wanakenya, tutazidi kupoteza kwa sababu ukosefu wa umakinifu ya kisiasa. Na haya yote ambayo inatukumba kwa sababu kuna watu nadhani, kulingana na mimi, hiyo ni maoni yangu binafsi kama mjukuu, nadhani kuna wanasiasa fulani ambayo wao hawana ajenda ya wananchi wa Kenya, lakini wako na ajenda yao kibinafsi kama wanasiasa na malengo yao ya utajiri. Lakini yule mwananchi ambayo ni mwenye Kenya, ambayo mwanasiasa akienda kukopa deni kwa wazungu, anakopa kwa ajili huyu Mkenya ambayo ni mlipaji ushuru, kisha inakopwa, kisha inatumika vibaya, na bado sisi tutabebeshwa mzigo ama gunia nzito ya kulipa deni. Mkenya, mimi na wewe ndio tutakayotengeneza taifa la Kenya. Na iwapo nchi ya Amerika watatuwekea vikwazo, tarajia nchi zingine mengi sana ambao watatuwekea vikwazo. Amerika ni Ujerumani, Amerika ni France, Amerika ni Israel, Amerika ni UK, United. So hebu jaribu kujiuliza, iwapo nchi kama England wataanza pia kutuwekea vikwazo, inamaanisha Kenya letu tunaelekea mahali pabaya. So ni juhudi ya Mkenya kuamua ni njia gani anataka aongozwe kama Mkenya, sio kufuata tu mtu. Iwapo tutaamua ya kwamba tunataka kuongozwa namna hii, Kenya itanyooka na Kenya itaenda, itasonga mbele. But kama bado tunazungumza Rigathi Gachagua, William Ruto, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, watu ambao ajenda yao haileweki vizuri, haonekani ni Ni nini wanataka, na haijulikani misingi yao ni gani ambao wanapigania Kenya. Mkenya, wewe ndio wenye mamlaka, wewe ndio mwenye nguvu. Ukiamua ya kwamba utaishi maisha bora, wewe ndio utaamua maisha ambayo unataka. Langu jina ya Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Tafakari ya babu Mkenya ya kwamba mtoto akililia wembe mpe, na kumshampea atajikata, kisha atajua kwa nini alikuwa analilia wembe. Kama ni mara ya kwanza, nakuomba nipe support, subscribe, like, comment, share.